Naam, ni Disemba 23. Karibu sana mwanamichezo, karibu sana kiwanjani, tuje tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo ambayo yanaendelea huku. Sisi tupo huku katika dimba la Azam Complex kuja kuyakusanya yale ya kimichezo yanayoendelea hii leo. Tunafahamu ligi kuu ya NBC 2023 2024 inakuja kulindima hapa majira ya saa 10 kamili. Namna gani ambavyo KMC wanawakaribisha wapinzani wao Simba Sports, mnyama mkali kutokea Msimbazi. Karibu sana Mpenja TV, tupo hapa kukusogezea ile yote ya kimichezo ambayo yanaendelea. Mwanzo tu tunakuja kukuonesha hali ilivyo hapa, japokuwa mambo si shwari. Tunafahamu leo mambo ni mengi zaidi, ikiwa ni siku ya Jumamosi, watu wanajiandaa na hekaheka za sikukuu, lakini bado ya kimichezo inazidi kuchukua nafasi yake. Tumekuja kuongea nao wale ambao wamejitokeza hapa, wale ambao wamejiandaa kuja kuyaangalia hapo baadaye, wenye chama lao Simba Sports, lakini pia wenye chama lao KMC wamejiandaaje kuja kuvuna alama tatu katika mchezo huu wa leo. Ligi imezidi kupamba moto, ushindani umezidi kuwa mkubwa zaidi. Tunafahamu mpaka sasa msimamo unachukua nafasi yake, Simba Sports akishika nafasi ya tatu huku akiongoza michezo 9 mpaka sasa akiwa na alama 22. Wakati huo mpinzani wake KMC yeye akiwa na michezo 13 mkononi akiwa na alama 20. Namna gani ambavyo upinzani unaonesha kuwa mkubwa, nafasi ya tatu, lakini KMC yeye ni nafasi ya tano. Karibu sana tuje tuzungumze na wanamichezo mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi pia tunakumbuka kule Dodoma leo kuna kivumbi kikubwa cha ligi kuu ya NBC pia, ambapo Tabora United wanamkaribisha mpinzani wao Young Africa kutokea hapa nyumbani Dar es Salaam, watoto wa Jangwani. Namna gani ambavyo ligi inaenda kuwakilisha vinavyo tu kule mkoani Dodoma. Karibu sana, tutazungumza hayo yote sisi tukiripoti kuanzia huku nyumbani. Tutaongea na mashabiki na wadau wa soka ambao wapo huku nyumbani, wamejiandaaje kushuhudia michezo hii miwili mikubwa, ikiwa tayari hekaheka nyingi sana za kimichezo zimepita hapa za kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hivi tunaisimamia ligi kuu ya NBC 2023 2024. Na kama unavyoweza kutazama hapa ni eneo la nje kabisa, geti kubwa la kuingilia magari katika uwanja huu wa Azam Complex, lakini mpaka sasa hivi bado ni mapema sana asubuhi, lakini uitikio bado haujaanza kuwa. Tunaona baadhi ya watu wanajikusanya kusanya. Namuona Babu Zaka hata salamu waje tunasalimiana bwana. Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, ngoja tumsikilize mwenyeji wetu. Huyu ndo mwenyeji na huyu ndo mtu ambaye ametufanya watu wengi sana tunakuja huku kuangalia michezo kwa sababu yake. Babu Zaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Tumekuja leo.
Karibuni sana. Karibuni Chamazi ni kwema.
Ndio.
Watakuja wengi. Mmekuja nyinyi lakini wengi watakuja.
Hali ya hewa huku inasemaje?
Huku hali ya hewa ni maridadi kabisa. Huku hatuna uharibifu wa mazingira.
Ndio.
Huku tunazungukwa na msitu. Kuna msitu mkubwa sana huko pembeni tu ya uwanja hapo, mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mbuga kabisa za wanyama huku.
Wewe Babu Zaka wewe.
Huku safi kabisa.
Wanyama kumbe wapo huko Chamazi.
Kuna mbuga kubwa sana iko hapo. Kubwa inaunganisha mpaka Mwandege, inakwenda mpaka pori la Vikindu. Kwa hiyo
Wana Azam wanafaidi.
wanachamazi wanafaidi, wanachamazi wanafaidi sana.
Sawa, leo tu kilichotuleta hapa tena ni ligi kuu ya NBC ambapo tunafahamu KMC wanakuja kutumia uwanja huu kumkaribisha mpinzani wao Simba Sports. Namna gani ambavyo unawakaribisha wageni wenu hawa ikiwa nyinyi ndio wenyeji bwana?
Sisi sio wenyeji, huu mchezo wa kwao wenyewe. Sisi tumetoka zetu Bukoba huko, tuchakula zetu, tumekula zetu kibambala. Unajua kibambala wewe?
Bamba la nini?
Kibambala ni samaki mkavu amekaushwa, yule sangala yule anakuwa amekaushwa kwa jua. Yaani hajatumika moto wala nini, jua tu kakauka yule kibambala yule mzuri sana. Kula ndizi kule, kula nini, kula sato. Mambo ya si tuhusu nini huko sasa wala.
Mnawatisha watu sasa hivi maana hatuwaelewi kabisa. Wanasema Azam siku hizi kama wamebadilisha gari la kusafiria, hatuwaelewi.
Watu wanatishika na vibambala. Yaani sisi tukila ndizi wao wanakasirika, wanatishika. Wanataka tule nini? Miogo ya kuchoma. Miogo si chakula cha watu wengine hicho. Kuna watu vyao miogo. Si unajua kuna watu kazi yao miogo. Sisi tuacha tule ndizi. Na kama kwenye ndizi watakuja watu wengine tutakula kingine. Tutakula hata ice cream.
Wapinzani wenu wakubwa zaidi Simba akiwa na mchezo wake hapa nyumbani, lakini Yanga akiwa na mchezo kule Dodoma, yote ya ligi kuu ya NBC. Namna gani ambavyo mnawakaribisha ikiwa tayari nyinyi mpo pale juu na hali ya hewa tayari mshaisikia, mnawaambiaje? Wana nguvu ya kufika pale ama bado Azam mna jambo lenu?
Kwanza ni breaking news kwamba wanacheza leo kwa sababu sijui.
Au fahamu hilo?
Hapana, sijui.
Au fahamu kama KMC anacheza na Simba hapa na kule Tabora United na Young Africa?
Mimi nasema tulikuwa huko kwetu huko, tumetoka kanda ya ziwa huko, tumetoka kula nani. Mimi sijui kinachoendelea hapa mjini. Yaani sisi ndo tumekuja tu. So kama wanacheza kila laheri kwao. Mimi ningependa timu ngapi zinacheza? Leo kuna mechi ngapi jumla?
Leo mechi mbili.
Maana timu nne.
Timu nne zinaingia dimbani.
Mimi ningependa timu zote nne zipoteze.
Zote nne.
Zote zipoteze.
Hakuna unayomwombea kheri hapo.
Wote wapoteze. Yaani timu zote nne zipoteze. Si unaelewa maana yake?
Elewa kwa nini?
Sasa mimi kwa nini nitaombea mimi kama kuombea kushinda nitaombea. Yaani inaweza kawa Mwenyezi Mungu amenipa dua moja tu la kuomba ili likubaliwe. Sasa hiyo kuomba kushinda si bora niombee timu yangu. Sasa mimi nimwombee mtu mwingine kushinda? Mimi wengine naombea mabaya tu, si ndo adui muombee njaa.
Adui muombe njaa.
Wote wafungwe. Yaani wote leo wanaocheza wafungwe wote.
Kwa hiyo leo Simba, nane, Tabora United, KMC, Young Africa wasitegemee chochote leo kwa dua ya Babu Zaka.
Wote wafungwe. Ni kama ningekuwa mimi ndo mtu wa riski, ningetoa wote wafungwe, wote wote wote. Mechi ya kwanza both team to lose, mechi ya pili both team to lose. Mimi kwangu ningefanya hivyo.
Mipango ipi sasa hivi Azam FC? Tumeshuhudia vipigo vya double double sasa hivi, hamjapumzika kama jina la mwalimu wenu. Double double.
Jina umba, jina nasema jina ni kielelezo cha mtu, haiba na hulka. Mwanao ukimwita Tabu na kweli atataabika. Fahamu eh? Kwa hiyo tuna dabo dabo dabo.
Kipigo vinaendelea.
Mimi naitwa Thabit, Kauli Thabit. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria.
Na mwalimu
Dabo dabo dabo.
huyu inabeba kabisa taswira nzima ya chama lenu.
Ya, na Azam maana yake the greatest, kubwa kuliko, kubwa kuliko zote. Kwa hiyo jina linaumba. Jina linaumba.
Sawa bwana, mimi nina mengi sana kuzungumza na Babu Zaka hapa, lakini naomba kwa muda huu tukaribie kwanza, tujaribu kuangalia mengine hapa. Baadaye tutazungumza ama vipi? Sawa, Mpenja TV sisi tupo hapa kama nilivyoweza kukujuza, tunayazungumza leo ya kimichezo. Tumepata wasaa mzuri wa kukutana na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC hapa, ikiwa tayari hapa ndio eneo lao la kujidai Azam FC huku namna gani ambavyo wanatawala. Lakini kubwa zaidi kama nilivyoweza kukujuza hapo awali ni ligi kuu ya NBC, ambapo leo hapa majira saa 10 kamili tunakuja kushuhudia kandanda kali kutoka kwao watoto Kinondoni KMC dhidi ya Simba Sports, mnyama mkali kutokea Msimbazi. Karibu sana, tuendelee kuyazungumza kimichezo. Hii ni Mpenja TV, ulikuwa nami naitwa Kaina. Utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini picha safi kabisa na kusogezea Will Trend kwa nguvu kubwa KFS Security, mabingwa wa ulinzi na usalama. Watafute kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kama KFS Security, uhakikishe jambo lako liwe mikono salama kabisa. Shukrani sana, tuendelee kuyazungumza leo kimichezo.